Basi niko kwenye mwendelezo wa somo linalosema Wapentekoste wameingiza vitu vingi sana katika kanisa. Sio kwamba Roho Mtakatifu anapoyasema mambo haya kwamba anatusimanga Wapentekoste, hapana. Anatoa maelekezo kama yeye ndio msimamizi wa kanisa. Kwa hiyo niko kwenye huo mwendelezo unaosema Wapentekoste wameingiza vitu vingi sana katika kanisa. Kwa kipengele kinachofuata ninakisoma kama Roho Mtakatifu alivyonielekeza na nikakiandika hapa. Nasema hivi: kuna watu wamezuka siku hizi wanasema wao ni mapastors na ni mapastors waliosoma sana na wana elimu kubwa, wamesoma sana. Hawa mapastors au wachungaji wanasoma, wamesoma wapi? Wamesomea nini? Wanakuja wanasema sisi tumesoma, kwa hiyo tunakuja hapa kuleta masomo ya Biblia. Sikiliza, hao ni watu tu, sio watu waliosoma Biblia, ni watu waliopitia Biblia, hawajasoma Biblia, wamepitia Biblia. Kanisa la Mungu sasa lipo kwenye hatari kwa sababu linakutana na watu mbalimbali, na wengine wanasema na wao wamesoma Biblia, wamesoma Biblia, wanaijua Biblia. Narudia tena kitu ambacho Roho Mtakatifu anakiona kwenye kanisa la Kipentekoste, yaani makanisa yanayofuata mfumo wa Kipentekoste. Anasema hivi, Roho Mtakatifu anasema hivi, kuna watu wamezuka siku hizi wanasema wao ni mapastors, yaani ni wachungaji, na ni mapastors waliosoma sana na wana elimu kubwa, wamesoma sana. Hawa mapastors wanasoma, wamesoma wapi? Wamesomea nini? Wanakuja wanasema sisi tumesoma, kwa hiyo tunakuja hapa kuleta masomo ya Biblia. Sikiliza, hao ni watu tu, sio watu waliosoma Biblia, ni watu waliopitia Biblia, hawajasoma Biblia, wamepitia Biblia. Kanisa la Mungu sasa lipo kwenye hatari kwa sababu linakutana na watu mbalimbali, na wengine wanasema wao wamesoma Biblia, wamesoma Biblia, wanaijua Biblia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema kwamba anapoliangalia kanisa la Kipentekoste, kuna watu ambao wamejiingiza kwenye kanisa la Kipentekoste au kwenye makanisa ya Kipentekoste na wanajifanya wana elimu kubwa sana, na wakati mwingine hawataki kumsikiliza Roho Mtakatifu. Mtu anaamua tu kwa akili zake, anasema wasiotoa sadaka fukuza, wasiotoa fungu la kumi milango iko wazi. Sasa haya ni maelekezo ya mwanadamu. Naona katika mitandao mambo yanaendelea namna hiyo. Huwezi kufukuza watu eti kwa sababu hawajatoa fungu la kumi, unamwambia milango iko wazi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanajifanya ni wasomi sana, wanajifanya wanamjua Mungu sana, hawafuati maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema kanisa la Mungu sasa la Kipentekoste liko hatarini. Kwa hiyo wapendwa, ninaleta mambo haya. Roho Mtakatifu ananiambia wewe ni mtu wa juzi juzi, lakini nimewekeza vitu vingi sana ndani mwako ili kuliambia kanisa liache mambo hayo, liache mambo ya kienyeji na liwatazame watu, liwapime watu kulingana na neno la Mungu. Wanapokuwa wanafundisha na wanasema ni wasomi wa Biblia, lazima tuyapime hayo mafundisho yao kwenye neno la Mungu na tumsikilize Roho Mtakatifu. Je, ni kweli hayo wanaoyasema wameongozwa na Roho au wanajisemea tu? Kwa hiyo masomo ya namna hii kwamba Mungu analipenda kanisa, anataka likae vizuri. Roho Mtakatifu analipenda kanisa, anataka likae vizuri, ili siku itakapofika ya unyakuo alikute kanisa lake likiwa limekaa vizuri la Kipentekoste. Watu ambao wanaamini Roho Mtakatifu, wanamwamini Yesu, hao ndio wanaitwa Wapentekoste. Mungu akubariki kwa masomo haya au kwa somo hili la siku ya leo tena.